Baadaye alipata kazi Mtwara katika kampuni moja hivi, akawa ni manager. Kwa hiyo tuanze kumsikiliza mwenyewe, sitaki kumsemea sana, lakini ni changamoto ambayo kilichomkuta kikubwa zaidi, yeye aliingia kwenye mahusiano na mwanamume ambaye alikutana naye huko Mtwara, na anadai kwamba alijitoa sana kwake kwa huyo mwanaume akiamini kwamba ni wa kwake, kwa sababu baadaye walifunga ndoa.
Kilichomkuta kikubwa zaidi ni nini?
Lakini anasema akaja kupata taarifa kwamba ile ndoa ilikuwa imefungwa, ilikuwa ni ndoa ya mchongo, ilikuwa sio kweli. Yani ya msikitini aliolewa.
Walifunga wapi? Msikitini, kanisani?
Yani yule mwanamume yani alioa kwa malengo, kwa mujibu wake yeye.
Kwa malengo, okay.
Si unajua mtu kama ana lake anaweza akafanya chochote ili mradi tu atimize ya kwake.
Miezi yangu 6 hapa mwaka mmoja
Na walibahatika kupata mtoto na huyo mwanaume. Kwa hiyo sasa hivi sasa imetokea kutokuwa kuna, yani hakuna tena yale mapenzi. Sasa yeye sasa yani sijui nisemeje, ametumia pesa nyingi sana kwa yule mwanaume kipindi yuko naye kwa ajili ya kumsaidia mambo yake mengi mengi tu ambayo alikuwa anataka kuyafanikisha na aliyafanikisha kupitia huyo mwanamke. Lakini baadaye sasa alivyoona kwamba amegeukiwa, ndo akaona kwamba kumbe hapa nilikuwa natumika. Kwa hiyo kikubwa yeye alikuwa anataka haki yake, apate pesa yake, ndo lengo lake kubwa. Na alikuwa amesema kwamba nimekutafuta Gea ili nikueleze hivi vitu, ikiwezekana niweze kusaidiwa, nipate hela yangu niendelee na maisha yangu, sababu yuko kwenye wakati mgumu kiukweli kimaisha tangu alipotokea.
Kimaisha.
Sasa msikilize tangu alipoenda Mtwara.
Ile 2019 mimi nilipata kazi Mtwara, nikawa nimeenda kufanya kazi. Ilikuwa kama mwezi wa 7 hivi, fika mwezi wa 10 nadhani ndo nilikutana naye kwa mara ya kwanza. Hivyo akasema ananijua kwa sababu mimi nilikuwa manager. Sasa ofisi yangu ilikuwa ni ofisi ya watu wanakuja wengi, kwa kujua mtu kwa mara moja sio rahisi. Na bosi wangu alikuwa ni mkaka tu, kwa hiyo wakaka age yake wengi walikuwa wanakuja ofisini. Kwa hata yeye aliponiambia kwamba na kuonaga ofisini, sikutake it serious kwa sababu ofisini kwangu walikuwa wananiona watu wengi, nakutana nao benki, nakutana nao TRA, nakutana nao sehemu nyingi ambazo ninaenda kufanya issue zangu za ofisini kwangu. Kwa baada ya hapo tukabadilishana namba, tukawa tu tunawasiliana. Natoka, ukitoka ukienda labda sehemu za starehe unamkuta, mnakuwa wote mmekaa mpaka saa 9 sometimes saa 10, umeona? Tukaanza mahusiano taratibu. Sasa mara ya kwanza hakuniambia kama ameoa. Na ilikuwa ngumu kwangu kujua ameoa kwa sababu alikuwa available muda wote. Ukienda club unamkuta. Sasa hapo kabla haijawa serious ile, tulikuwa tu tunakutana ile juu juu. Ukienda club unamkuta. Sometimes muda anataka kurudi anakuambia nikudrop. Haya, anakudrop. Umeona? Tukaanza mahusiano. Baadaye nilivyokuja kugundua kwamba ameoa, nikaanza kuuliza sasa kwa nini sikujua kuwa ameoa mapema. Nikagundua kuwa ilikuwa msimu wa korosho. Kwa watu wa Mtwara wanaelewa kukuaga na kipindi cha msimu wa korosho. Watu wanakuwa busy mashambani huko. Kwa hiyo mwanamke alikuwa ameondoka, yupo kijijini kwa ajili ya nini? Ya mavuno. Ndio maana yeye akawa very available.
Anasema baadaye akamuuliza, kwa nini ulikuwa hujaniambia kama wewe una mke?
baada ya kuolewa hapo
Hajaolewa, wako kwenye mahusiano.
Bado hajaolewa.
Yaani hapo wapo wapenzi, lakini mapenzi yamesha taradad.
kashajitoa tena.
Nikamuuliza, kwa nini hukuniambia kwamba umeoa? Mimi nimetoka kwenye ndoa, unajua naelewa maisha ya ndoa yakoje na maisha ya mwanamke yakoje, na nimepitia hivyo vitu vya mwanamke kuwa na wanawake nje na nini na nini, sitaki tena ijirudie, especially saizi nina watoto. Akaniambia no, unajua nisingekuambia kwamba nimeoa, obviously usingenikubali kwa sababu nilijua, nilikuona, nilikusoma. Ina maana huyu mtu alikuwa ananisoma long time, alikuwa anafuatilia long time, alijua details zangu zote kiasi kwamba alikuwa very caring kuhusu watoto wangu. Na unajua dagaa, sisi wanawake, ukishamkuta mwanamke na watoto alafu ukampenda, ukapenda watoto wake, hiyo ndio weakness yake ya kwanza. Kwa alikuwa anapenda sana watoto wangu. Nakuta mimi niko kazini, narudi nyumbani naambiwa kuja, amekuja kufanya nini? Unakuta mpira, unakuta chocolate, unakuta vitu watoto wanakula wanachezea. Mmepata wapi? Alikuja bibi dada, walikuwa wamezoea kumuita bibi dada. Kwa hiyo nikawa naona huyu mtu amenikubali mimi na amekubali na watoto wangu. Basi nikasema sawa, tayari nilikuwa tumeshaingia kwenye mahusiano, nimeshampenda. Kiukweli sikuwahi kumsumbua. Ndani ya muda mrefu mimi mke wake huyo wa kwanza hakuwahi kunijua. Kwa sababu nilikuwa najua nini maana ya mke. Lakini ndani ya muda mfupi sasa akaanza kuwa vibaya kifinancial. Muda huo mimi nafanya kazi.
Anasema ndo mwanzo sasa wa vibomu ulipoanza.
Bado mwanaume sasa kuanza kuwa vibaya sasa.
Ehe, sasa unajua mwanamume mara kwanza anaweza akajifanya kwamba anaweza kukununulia hichi,
Kipindi chote bado hajaoa, hajamuoa.
Anapambana.
ili umkubali aweze kuingia vizuri, alafu baadaye aanze kukwambia shida zake ndogo ndogo. Unajua inawezekana ikawa hivyo eh.
Ndio.
Kwa hiyo akawa akija, bwana mimi leo nimeamka siko vizuri, hata familia sijui kula hela ya kula hana, kama nayo nachukua nilichokuwa nacho tunagawana. Bwana leo hivi nafanya, yani tunasaidiana. Kwa muda ule mimi ndo nikawa sasa nafanyaje, namsaidia. Sijui tumeamka hamna hela, nampa. Mtoto wangu hajaenda shule, amerudishwa nyumbani, naambia ngoja nione nichange change nitakachokuwa nacho nakupa. Muda mwingine nikipata pesa naenda sokoni, labda nikinunua vitu vyangu vya ndani, nasema ngoja nimuite bana, kuna hiki hapa nimepata, chukua hivi hapa, peleka yeye nyumbani, hivi hapa nabaki navyo, hiki kiasi hiki hapa mpe mwenzangu akae ndani. Kuna muda mwingine vidagaa vinini nini mtu unamnavyo, hii hapa nyingine sio vizuri mwanaume kutembea mfuko hamna pesa, kaa nayo. Hii nyingine itanisaidia mimi. Nilikuwa nafanya hivyo Degea, of which kwa muda mrefu watu wa Mtwara wengi wanajua, ambao walikuwa around mimi, marafiki zake wanalijua hilo.
Kwa muda mrefu.
Niliweza kufanya hivyo. Mimi mke wake aliumwa, alipata miscarriage, kwa hana shilingi 10. Kanipigia mimi simu, niko ofisini, kamwambia nikitoka kazini nitakupigia. Kabla sijatoka kazini simu zilimiminika. Nimetoka kazini nimempelekea hela ya yeye kwenda kulipa hospitali ambapo mke mwenzangu alipata tatizo. Sikuwa na roho mbaya. Wakienda huko wakigombana, wakipigana, mwanamke anakimbiaga kuvunja miwani. Sasa miwani, mimi wangu ana matatizo ya macho mara nyingi. Kwa muda mwingi anakuwa na miwani. Wakinini huko mimi ndo mtengenezaji vitu.
Aise.
Kaka ana bahati huyo.
Kwa upendo huo.
Kwenye kipengele hichi kilichopita hapa ndo kwenye jambo lenyewe.
Umeona? Na hiyo sio sasa.
Ehe.
Yaani hapo hiyo
Namna walivyokuwa wanaishi anafafanua
Kwa mujibu wa Gea anasema hapo padogo sinajua.
hapo padogo.
Padogo.
Hiyo ya kwenda sokoni kununua vitu vya nyumba mbili.
Yaani ananunua huyu mwanamke kimdogo huyu. Ananunua, anamwambia hivi mpelekee mwenzangu hivi vangu na hii hela kampe.
Na hii hela kampe, wakati mwingine atatamani dagaa. Na hii mume wangu chukua,
Bwana bwana.
Husna na Gea,
mwanaume hutakiwi kutembea
Mwanaume hatembei
msikilizeni mwanamke mwenzenu huyu.
mifuko mitupu.
mifuko mitupu, hii wewe utakuwa unatembea nayo.
Weka mfukoni.
Wakigombana, Jose mara kasisimka.
Yote ungekuwa wewe
Kwa sababu mimi ndio
Wakigombana, kavunja miwani, kavunja hiki kimeharibika, mwanamke anatoa hela, analipa yeye.
analipa yeye. Mapenzi gani hayo jamani? Lakini
Wanawake mpo?
Gea, wakati namsikiliza nilikuwa namwangalia Husna na wewe.
tupo.
Msikilizeni mwanamke mwenzenu. Unapofanya kazi unamsikilizeni mwanamke mwenzenu vitu anavyofanya kwa mwenziwe. Endelea Gea.
So mchezo.
Unalea mpaka mke mwenzio unampa hela
Yaani
Endelea.
kitamani dagaa na familia yake.
unamlea mume na mkewe.
Mapenzi hayo unaambiwa hata shetani anayaogopa.
Kuna cha kujifunza.
Dunia sio wanakwendaga tofauti wanawake wa staili hiyo.
Mapenzi yana nguvu kuliko breakdown.
Wachache sana duniani.
Ah, yani mwanamke wa staili hiyo si anakwenda sehemu ambako siko. Wewe anakutana
Ah, yani anakutana na mwanamume ambaye siye.
bwana wangu ndio tuna gorofa Bunju.
Angekutana na wewe Jose Mara. Umeona?
Mmeona mnajenga.
Tunakutana kati.
Ungembimba bimba.
Huko anachuma na wazee anachuma nakutana kati.
Mnachuma wote.
Tuna gorofa Mbweni hapo.
Sasa kwa maelezo hayo huyu bwana ikawa naye ka stop kuchuma tena.
Na stop we.
Sijui naona labda alijipweteka,
Hapo Husna anajiongeza.
Sasa unapewa hela ya mke mwenzio, yani hii ya mkeo, hii ya kwako wewe mwanaume atembee mifuko mitupu, hivi vyakula, hii najihudumia mimi.
ya mkewe. Hivi vyakula vya nyumbani.
Kwa sisi
Watoto ada ikikosekana anatoa huyo.
wegea.
We
Sema kwa sababu kama akikuwa maada ya watoto alikuwa analipa yeye.
wala watoto wa mke mwenzie.
Yeye huyo mtoto wake. Sasa ikatokea msichana akafiwa na babake mzazi. Baada ya babake mzazi kufariki, unajua tena mambo ya familia, mirathi na nini, kila mtu akapewa, yani mgawanyo kwa ukafanyika.
Mganya.
Kwa hiyo kama mashamba sijui nini, yule msichana akapewa kwa upande wa kwao.
Usiniambie msichana mashamba kampatia na mume.
Kauza. Subiri kwanza, subiri Joseph niache. Anasema baada ya msiba sasa kutokea na kuwa ameshagawanyishiwa mali, yule akawa yuko na vitu vyake na pesa zake. Huyu bwana sasa akawa anajua si ni mtu wake, kwa hiyo akawa anaelewa kwamba amepewa pesa sijui vitu gani, akaanza kumwambia sasa nikopeshe. Sikiliza hapo.
Oho.
Sasa hapo alikuwa tayari ameshajua kama mimi nimepata hela za mirathi na pesa zangu mwenyewe za mishe zangu. Nikamwambia okay, kwa hiyo naomba nisaidie. Naomba nikopeshe, naweza kukulipa. Nikamjibu sawa, ukishindwa, nikishindwa nitauza nyumba yangu. Dagea, kosa la kwanza ambalo mimi kwangu naweza kusema sio kosa, hatukuandikishana. Si unajua mtu unamwamini, mshapambana, hatukuandikishana.
Ndiyo mtu wako.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya, sikutegemea kama vitu vitakuja kugeuka. Nikamjibu sawa, haina tatizo.
Muda huo akawa ashanikutanisha na kakake. Na alitukutanisha kwenye issue za hela. Tukua labda na shida milioni 1 nampa. Shida milioni 5 hapo next week nakupa, nampa. Sasa ndani ya hiyo hiyo muda akaja na story kwamba mke wake amejua kwamba kuna mimi, kwamba kuna mtu amemfuata, amemueleza kwamba nyuma ya mume wako, nyuma ya mafanikio ya mume wako na hivi vitu unavyoviona na vifanya, ile kula yenu, ile vaa yenu, na mpaka ni mwanamke. Akapewa yule dada details, nafanya kazi wapi, watoto wangu wanasoma wapi. Muda huo nilikuwa naendesha gari, nilinunua gari ambayo mwanaume ndo ilibidi aichukue kwa hata alivyokuja kuchukua gari yangu Dagea, mimi nilikuwa napanda boda boda kwa sababu kwa Mtwara huwezi kupanda daladala, visehemu ni vidogo vidogo, ukitoka ofisini kwenda benki ni hapa na hapa, unakuta sehemu 1000 benki, boda boda.
Kwa inabidi uchukue nani
Nilikuwa napanda boda boda wakati gari anatumia mtu. Hata ilivyotokea safari ikiwa nakuja huku Dar es Salaam, mimi nilikuwa napanda basi.
zongo.
Lakini kumbe muda huo mimi nilikuwa ndo mjinga. Mwanamke akaambiwa kabisa kwamba mwanaume wako misele anayopiga nayo mjini kuna gari anaendesha, hiyo gari sio yake mwanamke.
Yes.
Alikuwa yuko radhi kupanda pikipiki, gari alikuwa anamwachia bwana.
Na akisafiri kuja da basi ya abiria.
Anapanda magari yale,
Chinga.
Sasa akamwambia, he, kama mke wako ameshajua, ikabidi sasa wakae wazungumze. Sasa mke ukajua inakuwa vipi?
Tukaendelea, akanambia sasa mtu amejua na nini. Nikamwambia sikiliza sasa. Kwa hiyo kama amejua kitaendelea nini? Mimi mambo ya mabifu sijui nini zile za wanawake sitaki. Mimi nimeshakuwa mtu mzima na watoto wangu hao wa kiume alafu wakubwa sasa hivi.
Wakubwa.
Kwa hiyo kuniona mimi kama mama, unaweza kaniona na mwili mdogo na age ndogo, lakini na akili zangu. Kama imefikia hivyo, naomba mimi nirudi Dar es Salaam. Tutakuwa tuna mahusiano nikiwa wapi? Da. Ukimaliza mambo yako nifate Dar es Salaam. Dagea alikataa. Akanambia uendi popote. Kaa usijali, mimi nitaweka kila kitu sawa. Mimi ndio mwanaume. Kila kitu kitakuwa sawa. Alafu mimi dhamira yangu ni kukuoa na sio kitu kingine chochote. Usiondoke. Mimi nina message naweza kukuonyesha. Kuna siku nilikuwa nimekasirika, nikapaki vitu vyangu. Sawa, nataka kuondoka. Nikamwambia mimi naondoka. Akanijibu unaenda wapi? Usiondoke, utaniacha. Ukifika Dar es Salaam utakutana na watu wako huko, hutanithamini. Nikamwambia no, mapenzi ni popote, hata ukiwa mbali. Watu wako Dubai, wako Saudi, wana wanawake huko, wana mahusiano huko. Akanijibu no. Kumbe muda huo bado alikuwa hajamalizana na mimi, bado alikuwa hajamaliza shida zake kwangu.
Shida zake.
Kwa hiyo ilibidi anihold.
Wewe ulikuwa unataka kuacha kazi sasa uondoke.
Mimi nilikuwa nataka sasa, mambo yakawa mengi, kila unapoingia unaambiwa unatafutwa, mwanamke anakutafuta, umeona?
Kwa hiyo ukawa unaogopa.
Nikawa nahofia sasa mtu mwanamke ananitafuta, alafu tunachoongelea hapo ni kwamba mtu ni mume wake kweli. Mwanamke akaanza akamtafuta bosi wangu, akampigia simu, sababu bosi wangu alikuwa rafiki na huyu baba mtoto wangu, kwa hiyo ina maana hata mke wake walikuwa wanafahamiana. Akampigia akamwambia, yeye hapo ofisini kwako meneja, kuna mtu anaitwa meneja wako anatembea na mume wangu.
Kwa hiyo bosi wake akawa anamwambia kile ambacho yule mwanamke ambacho alikuwa anaongea naye, akawa anamueleza mfanyakazi wake.
Ni bosi wangu akija ananihadisia. Nikaona sasa mbona hivi vitu viko huge, bora niondoke. Nikawa nazidi kumwambia bana, mimi naondoka. Hamna, usiondoke, usiondoke. Endelea na kazi, unaondoka unamwachia nani kazi? Sawa. Kumbe mwanamke ameweka ile hate na akamwambia mwanaume kwamba nitakusurprise. Kutoka hapo mwanamke akamtumia message bosi wangu, naomba nikutanishe na huyo kahaba. Mpaka saa 7 hujanikutanisha na huyo kahaba, nitajua cha kufanya. Bosi wangu akanitumia mimi ile message. Nikamwambia mwache tuone hiyo saa 7 ipite, nimuone anafanya nini. Mimi ile message nikamtumia baba, nikamwambia unamwona mwanamke wako ananiita kahaba, mimi niliomlisha yeye. Nikaona mambo yameshakuwa mengi na ofisini pia mambo yakaanza kuvurugika, nikaenda nikamwambia tu bosi wangu vizuri bana, mimi naomba niache kazi. Nikaacha kazi, najiandaa kurudi nini Dar es Salaam. Siku hiyo mwanaume aliniita, ilikuwa mwezi wa 10 tarehe 7. Nikamwambia nakuja Tandahimba. Huko watu wote walikuwa mimi wananijua. Tukaenda hoteli. Tumeenda hoteli tumelala Dagea. Asubuhi 12 kasoro napigiwa simu. Halo, habari? Nzuri. Kwa hiyo shilingi ngapi?
Kwa hiyo shilingi ngapi ni?
Ndo hapo naye akashangaa, kwa hiyo shilingi ngapi nini?
Hapo bado hajaolewa.
Hapo hajaolewa bado.
Kwa hiyo shilingi ngapi? Nini? Nikajiuliza kuna mtu ametangaza gari yangu inauzwa.
Nikamwambia kwa hiyo shilingi ngapi vipi nini? Akanijibu wewe si unajiuza. Karatasi zako zimebandikwa barabara nzima, Mtwara nzima, masokoni huko. Na sura yako unajiuza kwa bei rahisi, ndo nimekupigia shilingi ngapi twende dagea. Fanya kama unaniona. Nilikuwa shocked. Sikwambii story, umeona? Hii ni picha yangu. Kaweka picha yangu, kaandika naitwa najiuza kwa bei nafuu kabisa, napatikana maeneo ya Chuno. Mawasiliano zaidi nipigie hii namba unayoiona, ndio namba yangu ilikuwa ya simu. Napatikana muda wowote ule. Akachukua na picha yangu ambayo aliipata huko Facebook. Sasa hapa unaona hii ni printing. Zilikuwa zile ngumu, picha zile karatasi ngumu za rangi ambazo hata mvua ikinyesha haitoki. Dagaa zilibandikwa Chuno kote huko Mtwara mpaka masokoni, zilikuwa hivi. Mimi nikakata ile simu, nikawa niko shock, yani kama nimepigwa na baridi. Nakata simu, simu zikaanza sasa kumiminika. Halo. Nikawa nazipokea naweka loudspeaker. Sasa yule bwana naye amekurupuka kitandani amekaa. Mimi naweka loudspeaker, watu wanaongea. Kwa bei gani? Kwa bei gani? Nalia sasa, naanza kulia. Of which moja kwa moja nilijua nani amefanya. Mke wako. Yeye mwenyewe akanambia najua ni yeye kwa sababu aliniambia nitakusurprise.
I see.
Umeona eh? Kwa hiyo akawa ameshtuka kuona kwamba picha zake zimebandikwa kwa mtaani zikimuelezea kwamba anajiuza.
Nani kafanya kazi hiyo?
Wakajua moja kwa moja kwamba alifanya kazi hiyo ni mke mwenzie.
Mke mwenzie.
Hii nafikiri ni tamthilia. Sio tamthilia.
Na hapa tupo kwenye season 1.
Heka heka tamthilia.
Season inakuja na
Season 2 inafuata na 3.
kwa hizo pesa hizo ambazo umemsikia hapo alizokuwa anasema za kumhudumia tu bwana kwa kipindi kirefu na familia yake, hiyo ni cha mtoto. Sasa
Hela nyingine zikaja baada ya hapa.
subiri uone mambo alivyokwenda.
Kwa hiyo tunapoishia tunaishia wapi? Hotelini pale alipopigwa simu shingapi? Baada ya kuuliza ndo akapewa taarifa kwamba picha zako zimesambazwa na namba yako ya simu kwamba kwa bei rahisi.
Kwamba na namba yako ya simu kwamba unajiuza kwa bei rahisi.
Sawa.
Naomba nisiongee chochote mpaka kesho.
Kwa hiyo sasa tunataka tujue baada ya pale nini kikaendelea. Alienda polisi, alifuatilia na alikuwa na mwenzie pale.
Mambo yalikuwaje?
Mume alichukua hatua gani?
Alikuwa na mwenzie, yes.
Basi sawa.